Amen. Nguvu ile ile ambayo huyu dada alijiunganisha nayo ndio ile ile ambayo huyu kaka pia amejiunganisha nayo. Pia alikuwa hana nyumba, Mungu akampa nyumba. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niliingia kama mpangaji kwenye nyumba, ilikuwa haina uzio, ni self. Baada ya kukaa
Sauti.
nikamwomba mwenye nyumba nizungushie ukuta. Baada ya kuzungushia ukuta kama mpangaji, tukatane kwenye kodi. Lakini kilichotokea nikazungushia bendera ya Israeli nje ya ukuta wangu. Nje ya ukuta wangu nikazungushia bendera ya Israeli. Nikasema kwa vile nimezungushia hii bendera, hii nyumba itakuwa ya kwangu. Hii nyumba itakuwa ya kwangu. Nikawa na nena, nikafunga siku 5. Baada hapo mwenye nyumba akatangaza kuiuza nikiwa naishi pale. Akaanzia kwangu, tukaingia mkataba, nikailipia. Sasa naimiliki, ni ya kwangu.
Amen. Utukufu kwa nani?
Sifa na utukufu ni kwa Mungu wa mbinguni.
Amen, amen. Mungu anafanya mambo makuu kupitia somo la Israeli. Karibu kijana, Mungu amefanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wana Safina. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mawili aliyonitendea kupitia ibada ya Israel. Kiukweli mimi kuanzia nianze kuhudhuria Safina nilikuwa na maadui wengi sana, lakini kupitia maombi ya Jumanne Mungu amekung'uta wale maadui zangu.
Amen.
Amina. Na chapi
Ametaje mfano?
wale maadui zangu wote wamesambaratika.
Amen. Haleluya. Unamwambia ambaye amefika siku ya leo ya ibada ya leo ya somo la Israeli kuhusu changamoto anazopitia katika maisha yake.
Mtu yeyote aliyeko mahali hapa aliyehudhuria ibada ya Israeli, kiukweli muamini Mungu sana. Mungu anaweza kupitia madhabahu hii.
Amen.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen. Haleluya. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Na wewe siku ya leo Mungu akakung'ute maadui zako wote, wanaojulikana na wasiojulikana, wanaokutenda mambo ya siri, akakung'ute. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kipindi cha somo la Israeli, nilikuwa nafanya biashara sipati faida ndani ya miaka 7. Lakini sasa hivi nafanya biashara napata faida sana. Nilikuwa sina nguo wala viatu, lakini Mungu wa Israeli sasa hivi amenionekania. Nilikuwa nachekwa, lakini sasa hivi niko sasa vizuri. Nilikuwa na kiwanja, nafanya biashara sina tofali hata moja, lakini sasa hivi namshukuru Mungu na matofali 700.
Amen. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko Bwana. Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Mungu akakuongeze. Mungu akakuongeze. Haleluya.
Mtumishi alifundisha somo akasema, fungua, kuna mtu ambaye yuko ana rafiki, fungua huo mwavuli, rafiki yako ndo amekufunga. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumanne. Nilipofungua mwavuli ile siku ya Jumanne, ala Jumatano nikaanza kuuza sana, na namshukuru Mungu. Mungu amefanya mambo ya kushangaza katika maisha yangu.
Amen. Utukufu kwa nani?
Bwana Yesu.
Haleluya. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mungu akakuongeze na wewe siku ya leo, ambao na mabanda ya kuku yaongezeki wakazae mia mia. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani,
Za sauti.
nilikuja hapa kwenye maombi ya Jumanne. Mtoto wangu alikuwa anaumwa sana na kichwa. Nikaja hapa nikasema nampeleka, nikampa na sadaka. Alivyotoa ile sadaka ya Israeli, kweli namshukuru Mungu, kile kichwa kimempona, sasa hivi hakimsumbui tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu maana tangu nianze kuliombea hili taifa, japo si rahisi, ni ngumu sana. Lakini nimeona mabadiliko kwenye biashara. Nilikuwa siuzi, lakini sasa hivi nauza, wateja wanatafuta wenyewe.
Amen.
Na ninapata faida. Ndio.
Nani amefanya yote hayo? Mungu wa wapi? Ni Mungu yupi?
Mungu wa mbinguni.
Mungu wa Israeli.
Ndio, Mungu wa Israeli. Ndio.
Kwa hiyo sivyo unaona faida.
Ndio, unapata faida.
Wateja wanakutafuta.
Yaani Yaani hapa wenyewe wananitumia message, uko wapi?
Ndio maana nasikia tiri tiri hapo. Haleluya. Nasema hivi, Mungu akakuongeze. Mungu wetu ni Mungu wa ongezeko jamani. Amesema kwamba enendeni ulimwenguni mkazae na kuongezeka. Haleluya. Na wewe ile biashara yako ambayo umeifunga kwa ajili ya somo hili tu la Israeli, umefunga biashara yako ukasema hapana, naenda pale. Ukifika tu ukifungua, oh, wateja wakatoke mashariki, wakatoke magharibi, wakatoke kaskazini, wakatoke kusini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe na Safina.
Amen.
Jamani, mimi hapa nilikuwa sipendi kuhudhuria siku ya Jumanne hapa madhabahuni. Lakini 2021 jioni nilifungulia redio nikaa namsikiliza mtumishi akiwa, yani kesho atafundisha nini. Akasema ukiombea taifa la Israeli utabarikiwa. Nikasema kwamba ukiliombea taifa la Israeli utabarikiwa, mbona mimi siku ya Jumanne siendi Safina? Maana nilikuwa nikija naangalia watu ni wachache. Basi nikasema ngoja nijaribu. Ilikuwa 2021. Nakumbuka siku nilihudhuria hapa. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie na mimi niweze kuliombea taifa la Israeli. Kweli nilikuwa sijajenga nyumba. Kupitia 2021 kupitia kuombea taifa la Israeli, nikaweza kujenga nyumba yangu kwa urahisi. Hadi namuuliza Mungu, hizi hela nimezitoa wapi? Aya, kingine cha pili, mtoto wangu alikuwa hawezi kuongea, lakini nikamuunganisha na maombi ya siku ya Jumanne. Nikamwambia Mungu, nikiwa naenda Safina siku ya Jumanne, naomba umtoe mtoto wangu huko aliko, maana sasa hivi ana miaka 10. Alikuwa hawezi. Ila sasa hivi kuna vitu anaviongea tunamuelewa. Akitaka kwenda uani anasema. Zamani alikuwa hawezi, maana alikuwa akitaka kwenda uani anaondoka anaenda tu mwenyewe. Ila sasa hivi anasema naomba niende uani, japo matamshi yake bado hayajakaa vizuri, lakini naamini kupitia Mungu wa Israeli ataongea kama wanavyoongea watoto wengine.
Amen.
Cha tatu, biashara yangu ilikuwa inasuasua, lakini kutokea hiyo 2021 nilimwambia Mungu, naomba nisikose. Nikikosa labda dharura ni kubwa, yani bora nikose vipindi vyote, lakini sio kipindi cha Israeli. Namshukuru sana Mungu aliyoko juu mbinguni, na namwambia Mungu aendelee kutupaka mafuta tuweze kuliombea taifa letu la Israeli. Kupitia taifa la Israeli Mungu anafanya, nimeona utofauti mkubwa sana.